Imeelezwa kuwa kiwango cha maambukizi ya ukimwi katika mkoa mpya wa Songwe kiko juu zaidi ya kiwango cha maambukizi ya ukimwi kitaifa. Akitoa taarifa za maambukizi ya ukimwi kimkoa wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Furaha Yangu iliyofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Naliele, mganga mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Kheri Kaja amesema
Kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi katika mkoa wa Songwe ni 5.8%, ambacho ni kikubwa zaidi ya wastani wa kitaifa, ambapo maambukizi kwa wastani wa kitaifa ni 5.1%. Hivyo wananchi, tuko katika mapambano, maana mkoa wetu kiwango cha maambukizi ni juu ya kiwango cha wastani wa kitaifa ambao ni 5.1, na sisi tupo 5.8.
Aidha, pamoja na changamoto hiyo, Dr. Kheri Kaja amesema ni asilimia 3.5 ya walioathirika kati ya waliojitokeza kupima maambukizi ya ukimwi kwa mwaka 2016 2018.
Kwa mwaka 2016 jumla ya wananchi waliojitokeza kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi walikuwa 71,932, na waliokutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi walikuwa 4,610 sawa na 6.4%. Lakini kwa mwaka 2017 kwa mkoa wetu wa Songwe waliojitokeza kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi walikuwa 129,853, na waliopatikana kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi walikuwa 4,885 sawa na 3.8%. Hii ni katika upimaji wa ndani tunaoendelea nao kupitia halmashauri zetu na vituo vyetu vya kutolea huduma.
Ni ipi mikakati ya mkoa na shirika la HJFMRI katika kupunguza kasi ya maambukizi mkoa wa Songwe?
Tunasisitiza wananchi waweze kuwa wafuasi wazuri wa dawa ili waweze kupunguza vimelea vya ukimwi katika kiwango ambacho mtu mwenye maambukizi ya ukimwi hawezi akamwambukiza mtu mwingine, lakini pia ye mwenyewe kinga yake ya mwili ikawa ipo katika hali nzuri ambayo itamfanya asiweze kupata magonjwa nyemelezi.
Moja ya mikakati ambayo itaendelea baada ya kampeni hii ya Furaha Yangu ni pamoja na, kama ambavyo amekwisha zungumza mkuu wa mkoa, masuala ya index testing, kwa maana ya kwamba kuwatumia wale ambao tayari wanatambulika kwamba wana virusi vya ukimwi ili waweze kutusaidia kuwapata wengine waweze kupimwa na hatimaye kuanzishiwa dawa.
Tunaomba njia, tunaomba njia, tunaomba njia, tunaomba njia hapa hapa, tunaomba njia. Yaani tunaomba njia hapo, acha wazi. Tunaomba njia.
Serikali ya mkoa wa Songwe kupitia mkuu wa mkoa Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela anatoa wito kwa wananchi.
Kama kweli mwanaume, nenda kapime. Wanaume kupima ili kutambua hali zao za maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuanza kutumia madawa ya kupunguza makali ya ukimwi mapema kwa wale watakaogundulika na virusi. Wengi wana tabia kama walivyosema hata wasanii, wengi wana tabia ya kumtanguliza mama. Sasa ile tabia ya kumtanguliza mama tuiache. Sisi wanaume tuwe mstari wa mbele, tutangulie mbele, akina mama watufuate kwenda kupima.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela, leo umezindua hii kampeni ya Furaha Yangu, labda hamasa ikoje kwa wananchi wa mkoa wa Songwe juu ya kukabiliana na VVU ukimwi?
Kwa kweli jinsi nilivyoona hamasa ni kubwa sana, hasa kwa wanaume. Maanake nilipotembelea lile banda la upimaji, nimeambiwa wanaume wengi wamejitokeza kwenda kupima. Lakini hata hivyo furaha yangu itakamilika endapo wanaume wengi waliofika hapa na wanaonisikiliza kwenye vyombo hivi vya habari saa hizi, hasa wa mkoa wa Songwe, waende wakapime afya.
Inaonekana kwamba takwimu za kitaifa ziko juu zaidi kulingana na takwimu za mkoa wa Songwe. Labda sababu mikakati yako ya muda mrefu na muda mfupi kuhakikisha kwamba janga hili la ukimwi katika mkoa huu wa Songwe linatoweka ukoje?
Mkakati wa muda mfupi ni kama huu ambao tumeuzindua, lakini huu mkakati pia utakwenda hata muda wa kati, au unaweza kufika hata kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu sasa hivi kampeni itaendelea katika wilaya zote na halmashauri zote za mkoa wa Songwe kwa miezi 6. Lakini hatutaishia hapo, tutakuwa tunaendelea.
Kupitia taasisi mbalimbali, taasisi za kidini kama nilivyozungumza, kupitia wasanii, vyombo vya habari kama nyinyi, tutaendelea na kampeni hii mpaka hapo tutakapopata 0% ya ukimwi katika mkoa wa Songwe.
Kama ulivyoshuhudia hapa leo ndio uzinduzi wa Furaha Yangu ambao umefanyika kimkoa katika mkoa huu wa Songwe.
Na mkuu wa mkoa anakwenda jukwani sasa.
Kutoka hapa katika eneo hili la viwanja vya Songwe, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Kuna msanii, tunaye msanii mkubwa kabisa.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.